Unaona kama vile tumevaa namna hii, Maana mama Mwembu hata akitoka salon, hata akivaa hipster,
Tunakaa kama wamama wa Embu. lazima afunge kitambaa, lazima avae rinda,
wanakaa vile tumekaa namna hii, Na mama kama ni Mkikuyu,
si ndio? Mama Mkikuyu hata akisimama straight,
ya unajua mama Mkikuyu akisimama attention,
bwana yake anatafuta pesa, anatafuta pesa.
na mama Sasa mama akisimama attention, Maana akisimama attention Tatu.
Utajua ule ni Mkikuyu kwa nini? Utaona ako na tumbo ngapi? Moja imemea hapa, ingine hapa, ingine hapa,
na hapa nyuma ni mpana,
na amepigwa pasi kidogo. Utajua huyu ni mama Wanjiku.
Ya, na asiyekubali kushindwa Kama sisi Nyenge sa ile shule tulisoma,
sio mshindani. Tulisoma shule ya nani alifanya hivi akienda shule?
Nani alifanya namna hiyo? Labda baba Mwende na mama Mwende na baba Rotich.
Hata huyu mzee alifanya namna hiyo. Ulifanya hivi mzee ukienda shule?
Wale walifanya namna hiyo wakienda shule.
Hao ni wale watu walisoma subject
nane na wakapita na wanajua Kizungu sahi, sio hii inaitwa Sheng.
Hapana.
Hiyo shule sisi ndio tulisoma.
Tulisoma shule ya kabila zote.
Na mwalimu alikuwa anataka kujua
ni kabila gani anajua kusoma, muondoe standard 4 Mwalimu aliandika kwa blackboard,
ampeleke standard 5. Ma, me, mi, mo, mu. Ukisoma hapo unaondolewa 4 unapelekwa 5.
Akaambia mtu wa kwanza, Akasema, "This is mame mi mo mu bwana badu waise."
Mjaluo asome. Mwalimu akamwambia, Akaambia ndugu yetu Mubaruya asome.
Onyango enda 5. Mubaruya akasema, "Mundu khu mundu, hata kama hujui kusoma yako bwana, hii ni mame mi mo mu."
Na yeye akaambiwa we.
Wafula enda 5.
Sasa ikafika wakati wa ndugu yetu Mumeru asome.
Mumeru akasema, "Ntakuria mwalimu no kethira utitio chio maaga ni mame mi mo mu murume."
Akaambiwa we.
Umeongezea murume.
Lakini Sasa ikafika wakati wa ndugu yetu Mkamba asome.
nenda 5. Mkamba alisoma na Kikwao.
Mkamba aliambia mwalimu hawa hawajui.
Akiangaiba mayese ni mame mia maimomu.
va va Alisoma na Kikwao.
Alisoma na Kikamba
original. Hakukosea.
Alisoma na Kikwao.
Na Kikwao.
Mkosa mila
ni mtumwa. Na ndio tunawaambia sisi wote ni Wakenya.
Sisi ni Wakenya, akuwe Mkikuyu, akuwe Mkale, akuwe Mkamba, Tunaishi nyumba The only thing is to understand your brother.
ni ndugu yako, is your brother, ni ndugu yako. inaitwa Kenya.
Je, ndugu yangu anapenda vipi?
Hiyo tu.
Kwa mfano, na hutaki mkosane na yeye, Mkikuyu ukimpa kazi, ukimwambia uza shilingi 800 hii, lakini 800 yako
ndugu yako ni Mkikuyu na umempatia kazi. wacha auze 1000, utapata na 200 ni yake.
Lakini sasa ndio tunakwambia ukitaka uelewane na Mkikuyu, mpatie kama Mkenya mwenzako,
ukimpatia kazi, mpatie kazi na nafasi ya kukuibia kidogo, ndio apate ya scratch card na cia mutu. Bas.
Atafanya kazi na akizeeka anarudi
contract. Na kama ndugu yako ni Mjaluo,
Mjaluo is our brother in this Kenya. Remember the
handshake. Mpaka imefanya kila mtu Kenya handsome.
amekuwa
Kwa hivyo ukipatia Mjaluo kazi, na cheo na business card, hata kama ni kazi ya kuosha choo, bora umuite Chief Executive Toilet Cleaner.
bora umpe kazi ukipatia Mjaluo,
Bas. Mnaheshimiana.
Utaona vile heshima tutaishi kama wa Kenya.
Unajua kila nyumba haikosi ndugu mwaminifu.
Haikosi ndugu mwaminifu, lakini Kenya hii wacha tukwambie Rotich.
Ya, yule mtu mwaminifu Kenya hii Maana Mkamba ako very straightforward.
ni Mkamba. Nani aliweka bendera Mount Kenya?
Alikuwa anaitwa Kizoi Munyao,
akawacha Kilimambogo, akaweka Mount Kenya. Sio ni uaminifu?
Angalia mtu wa kwanza kusimamia jeshi la Kenya wakati wa independence.
Alikuwa anaitwa General Ndolo.
Na serikali nyingi za Kiafrika lakini ya Kenya
zikapinduliwa, haikupinduliwa, maana Ndolo ni Mkamba mwaminifu, alisimamia
jeshi. Nani alikuwa vice president wakati wa Kibaki?
Na hakuwa chama ya Kibaki.
Alikuwa anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Kibaki aliona Kalonzo hata sio chama yangu, ni Mkamba, ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
Na ndio ujue Kalonzo ni mwaminifu.
Aliwachiwa kiti na hatakalia,
na hakukalia maana ni mwaminifu.
Hakuna haja ya kujisumbua na vitu ya dunia hii.
You sacrifice yourself for the sake of your brothers. True story.
Hiyo ndio, na unaona, unajua wanashindwa kwa nini tumevaa hizi nguo za kina mama.
Hii nguo ya kina, we are not ladies, we are gentlemen in fact. Unajua nimesema hivyo kwa nini?
Unajua tumesema hivyo kwa nini?
Unaona huyu mzee ananiangalia na kamera, amenifungia macho mara ngapi?
Mara tatu.
Na hiyo utasema ile kitu unataka.
We are not ladies.
Hii nguo ya wanawake Sababu ya kwanza
tumevaa kwa sababu tatu.
Nguo.
Ni uniform ya kazi ya Nyengese tangu zamani.
Na sababu ya pili vile watavaa, tuheshimiane.
ni kuonyesha akina mama Na sababu ya tatu,
ndio wale wanaume wanavua wanawake nguo ovyo ovyo,
watuvue sisi, tuwanyoroshe, tuwaambie.
That is very bad manners.
Ya, kama mama ni mjamzito,
anavaa maternity kwa festival kama hii, asiwe discouraged.
ndio mtoto ndani ya tumbo
I think they are getting the point.
Na kama mama hana hii problem.